Hii hapa ni picha ya pamoja inayoashiria nguvu, furaha, faraja pamoja na mambo mazuri ambayo Yanga sasa hivi wanatarajia. Tunajua klabu ya Yanga tayari wamekwisha mpokea mwalimu mkuu, kocha aliyekuja kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi. Kocha huyu bwana Sead Ramovic ana kijiji cha historia, sifa pamoja na rekodi za pekee ambazo ameshawahi kuzifanya. Hivyo basi klabu ya Yanga imeamuru na kuonyesha umoja pamoja na ushirikiano wao, lakini pia na namna ambavyo wamejadili kuweza kumchukua na kumvuta kocha huyu hapo klabuni kwao Young Africans. Moja kwa moja nikiweza kutazama kwenye posti zilizopostiwa ama picha ambazo zimeweza kuelezewa kuhusiana na kocha huyu mpya wa Yanga, tutarajie mambo mazuri mema kuweza kufanyika klabuni hapo, kwa sababu Yanga bwana sasa hivi wamekuwa na ukubwa zaidi, tunaweza tukasema wamekuwa unbeaten, japokuwa wameweza kupoteza michezo, lakini bado hajapoteza ile nafasi yao kubwa, na tutarajie kwa nafasi hii ambayo Young Africans sasa hivi wameweza kuipata, basi waipambanie kuhakikisha kwamba nafasi yao haiwezi kudondoka wala kushuka kirahisi rahisi. Kwa mashabiki wa Yanga huenda wakawa wana furaha zaidi kwa sababu watu wengine wameweza kuzungumza kwamba Gamondi alikuwa kama akizingua hivi mwishoni. Ukitazama hata gemu ya mwisho kuna namna kama alikuwa amefanya ndivyo sivyo hivi, na ikaongeza kama Yanga kupigwa, kwa sababu Yanga ilikuwa ni beaten. Inakuwaje sasa tukapoteza lile jina letu la unbeaten, sasa ikawa ni beaten, timu ambayo inapigwa pigwa, kitu ambacho viongozi na wawekezaji wenye binafsi hawako tayari kuona Young Africans ikizorota ama ikiwa haifanyi vizuri, na mashabiki wanaumizwa kwa timu ya Yanga ambayo ina wachezaji mahiri kabisa ikawa inashuka na kuanza kuingia tena katika vipigo ambavyo sio vya msingi wala vya muhimu, kitu ambacho watu hawapendi kabisa kusikia hata siku moja, kuona timu ya Yanga ikiwa inapigwa pigwa tu hovyo hovyo, ikiwa tu haifanyi vizuri, ikiwa inaenda ovyo. Sasa mwalimu huyu kwa kuwa sifa zake ni kubwa, basi tutarajie ushindi pamoja na matokeo na mabadiliko makubwa kwa klabu ya Yanga pale ambapo tutaona wakiingia katika michuano, na sasa hivi wako mazoezini. I hope Yanga inajipanga vizuri kuhakikisha kwamba heshima kubwa inazidi kurejea klabu.